Fahimtum ya ikhwan? Inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika mlima wa Safa na mlima wa Marwa ni katika alama za Allah tabaraka wa taala, na ni katika alama zinazoonyesha ukubwa wa Allah. Fahimtum? Na Allah ameziweka katika sha'air zake. Milima hii iko Makka, na zamani ilikuwa nje ya Masjidul Haram, lakini kadiri msikiti ulivyopanuliwa ile milima ikaingia ndani ya msikiti, ikaingia ndani ya nini? Ya msikiti. Kwa hiyo katika ibada za haji na umra, watu wakienda kule wanazunguka, wanaenda wanapanda mlima wa Safa, wanashuka wanaenda, alafu wanapanda mlima wa nini? Wa Marwa. Simenielewa? Huo unaenda kufanya umra utafanya hiyo, huo unaenda kufanya haji utafanya hiyo hiyo ibada. Pana kaumbali kidogo, unapiga saba, unaanzia Safa unashuka unaenda Marwa, inakuwa ni ngapi hiyo? Moja. Ukishuka Marwa unarudi unaenda Safa, inakuwa ni ngapi? Mbili. Ukitoka Safa unarudi wapi? Marwa, ngapi hiyo? Unatoka Marwa unarudi Safa, nne, sio? Safa Marwa tano, Marwa Safa sita, Safa Marwa saba. Kwa hiyo unaanzia Safa unakamilishia wapi? Unakamilishia Marwa. Kwa hiyo ila wako wengine ambao wao wanadhani unaanza Safa alafu unaenda Marwa, ukitoka Marwa unarudi Safa, ndo moja. Baada ya kuzunguka mara saba anazunguka mara 14. Fahimu tumeelewana? Yote hiyo ni kupagawa, kwa sababu kuna wakati mwingine kupagawa, yani unaweza ule mshtuko wa mazingira hujawahi iona. Fahimu tumeelewana? Siku ndo unaiona Kaaba, yani ndo pop Kaaba ile, unafanya nini? Fahimu? Siku unaiona Kaaba lazima uchanganyikiwe. Yani wakati mwingine unafanyaje? Yani kwanza unaamini ndo mimi, kwanza unajiangalia ndo mimi au sio mimi, alafu nakubali kumbe ndo mimi. Alafu jambo la pili unajiuliza ndo niko hapa au siko hapa? Naangalia, basi niko hapa. Alafu jambo la tatu, niko macho au nimelala? Niko macho, jikuta uko macho. Fahimu tumeelewa? Sasa hapo inabidi unachanganyikiwa yote, hivi naanzia wapi? Naanza anzaje? Simenielewa? Ushasahau vitu ulikuwa unavisomesha wewe na watu umewasomesha hija, lakini kwa sababu hujawahi kufanya, unafika pale unasahau naanzia wapi, Hajarul Aswad iko wapi, ina nini, nasimama simama vipi, nafanyaje mimi? Fahimu tumeelewa yote hayo, lakini ni kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala unafanya ibada yako kwa uzuri na kwa uwepesi kabisa. Na ndio maana ni vizuri mtu anapoenda hija mara ya kwanza au umra asuhubiane na watu masalafi, watu wa kweli ambao watamsaidia kufanikisha ibada yake kwa uzuri, sio wale wafanyabiashara tu. Yeye anachoangalia ni hela zako. Wako mahujaji wakifika kule wanalia, yani ibada zao, yani hela ametoa, akifika kule kwanza wale wanaowapeleka wenyewe wavivu waga yani nakuta mtu amezoea kila kwa mwaka anaenda Maka mara kama mbili mara tatu, anaenda hija alafu anapeleka watu umra. Kwa hiyo ashazoea. Yani unaweza ukashangaa mnaenda na viongozi wanatafuta sehemu yao wanalala, nyinyi mnaanza kuhangaika. Simenielewa? Lakini taasisi za masalafi wao wanahakikisha wanawekea wanafunzi au wao wenyewe wanawapeleka wanawaongoza, kwa sababu wana elimu wanajua, alafu wanataka wafanyishe ibada za kweli. Simenielewa? Mnahangaika nao, mnahangaika nao. Ama wale wengine wafanya biashara, mkifika kule hataki, ukitaka kumpeleka sehemu hela, na wewe ndio umempeleka bana, aisee, mimi nataka sijui niende sijui nini nini bana, ratiba yetu ni saa fulani, ndio muda wa kuwapeleka nyote. Ukitaka kwenda mwenyewe tafuta mtu mlipa akupeleke.
Kwa hiyo ni mitihani kwa kweli. Allah tuhifadhi na tusamehe. Kwa hiyo hii milima min sha'airillah, kisha Allah akasema faman hajja albaita, atakayejaliwa kwenda kuhiji katika nyumba ya Allah tukufu, au i'tamara, au akafanya nini umra, fala junaha alayhi, hakuna shida kwake yeye an yatawafa bihima, azunguke baina ya milima hiyo miwili, afanye tawaf baina ya milima hiyo mingapi? Miwili, baina ya mlima wa Safa na mlima wa nini? Wa Marwa, afanye tawafu baina ya hiyo milima. Fahimtum? Na kisha Allah akasema tabaraka wa taala, waman tatawwa khaira, waman tatawwa khaira, na atakayefanya ibada hiyo ambayo ni ya waman tatawwa, atakayefanya ibada hiyo yani kama sunna, fahimtum, akafanya ibada hiyo ya sunna khaira, ni kheri kwake yeye, fa inna Allaha shakirun alim, hakika Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kukubali shukurani za waja wake, fahimtum, na ni wenye kuwalipa juu ya hayo watakayoyafanya. Alim, Allah ni mjuzi wa yale wanayoyafanya. Fahimtum. Kwa hiyo faman tatawwa khaira, mwenye kufanya kheri yoyote, yani katika mambo ya kheri, basi Allah tabaraka wa taala shakirun alim. Kwenye tafsiri anasema innal jabalaini alma'rufain, hakika milima miwili inayojulikana inayofahamika. Innal jabalaini alma'rufain, milima miwili inayofahamika, bisafa wal marwa, inafahamika kwa Safa na nini na Marwa. Fahimtum ya ikhwan? Inafahamika kwa Safa na Marwa. Milima hiyo ina historia kubwa kwa Waislamu. Fahimtum ya ikhwan? Sasa hapo katika sehemu ambazo unawaona wajinga kwa dini katika dunia ndio hapo, yani sehemu kama hizo pale kuna ule mlima ukiangalia kama Safa hata Marwa pamejengewa vioo vigumu kabisa. Mlima unauona, mawe unayaona, lakini pamejengwa vioo. Lakini kwa sababu mlima kuna pahala unakuwepo mawe, yale mawe unakaa nini. Sasa unakuta mtu anaenda pale, yani kwa sababu ya kutafuta baraka, anaenda na nguo kama kilemba, anakifunua anaweka pale, akaa, anachukua kile kilemba, basi ataenda kwao. Kila akifika anayekuja kumpa hongera na kumpa nani pole na safari, kumsalimia, anampangusa. Fahimu? Wengine wanataka wabomoe kijiwe pale, lakini sasa wabomoe kuwezi namna yalivyodhibitiwa. Fahimu? Kwa hiyo wako watu wa hivyo, yeye anaitakidi kwamba yani anakuwa na itikadi fulani ambaye yeye anaona kwamba nikibeba lile jiwe nikienda kuishi nalo basi mimi nimetoboa. Fahimu? Kwa hiyo mtu unakuta anatafuta namna ya kupata jiwe, akikosa kabisa anaenda kutafuta jiwe popote tu. Wewe ni mtu ametoka kula anakuja na mawe, hili jiwe limepanda ndege la Madina, simenielewa? Naliona hili, anaishi nalo mtu ndani ya nyumba yake, la nini alina.